Kuna hii video ambayo inasambaa kutokea nchini Marekani ikimuonyesha polisi mmoja aliyesimamisha gari ambayo ilikuwa ikipita kwenye njia ambayo sio ya kwake. Na hii gari bwana, cha kushangaza ni kwamba ilikuwa inatumia robot control, yani inajiendesha yenyewe, ilikuwa haina mtu ambaye anaicontrol ndani. Umeona, kwa sababu wenzetu hiyo teknolojia sasa hivi ndio wanaitumia sana. Yani hizi gari zinafanywa kama taxi, so gari inakuja kuchukua ingalia kuwa haina dereva ndani. Sasa polisi huyu alisimamisha hii gari akihisi labda ina dereva wake ndani, lakini kuja kugundua ni kwamba hii gari ilikuwa ikijiendesha yenyewe na ilikuwa ikipita wrong side of the road, yani inapita njia ambayo sio ya kwake. So polisi alichokifanya ni kusimamisha na kumwambia fungua kioo. Na cha ajabu ni kwamba hii gari ilijifungua kioo kama kawaida. Yani hizi gari zimetengenezwa kwenye mfumo ambao inaweza ikasense kitu chochote. So ilifungua dirisha na kumsikiliza cop anasemaje, baada ya cop kuambia kwamba anataka kuongea na watu ambao wanahusika na control kuhusiana na hizi gari. So alipata mawasiliano na watu ambao wana control hizi gari na akawaeleza kwamba hili gari lenu lilikuwa likitembea pembezoni ama linatembea kwenye njia ambayo sio ya kwake. Umeona? Kwa hiyo wajaribu kuweza kurekebisha location zao. So hichi ni kitu ambacho kimechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii na watu wakasema du, kweli teknolojia imekuwa kubwa kiasi hiki. Yaani kiasi cha kwamba gari linaambiwa hebu fungua dirisha, gari inajifungua dirisha. So unaweza ukaona kwamba imetake tension kubwa sana mitandaoni na watu wengi wakawa wanasema hizi gari zinaweza kusababisha mtu akafa njiani, kwa sababu kama hili ilikuwa ikipita njia ambayo sio ya kwake, gari zina labda zinazoenda kushoto ama zinazoenda mbele, yeye alikuwa anatakiwa apite kwenye njia ambayo gari zinarudi, so yeye naye akawa anapita kwenye hiyo njia ambayo gari zinaenda mbele. So unaweza kuona inaweza katokea crash ya aina yoyote na ikawa ni tatizo. So hichi ni kitu ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Niambie kwa upande wako, unaweza ukaelezea vipi hii teknolojia ambayo wenzetu wameinvent huko nchi za nje? Niambie kwenye comment section. Mimi ni Lil CK Papi wa moto kabisa, na kuachia huyu polisi umsikilize alivyokuwa akiongea na hili gari ambalo ni robot.
No, there's no driver. Hi.
Connected to rider support. This call may be recorded for quality assurance.
Hi, this is we will get response on a recorded line. Who am I speaking with?
Yeah, this is Officer Hines, Phoenix PD. So your car here drove into oncoming lanes of traffic.
Okay, I will go ahead and take a look at that right now.
It went into opposing lanes of traffic, which is real bad.